Msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuchu amekuja na darasa analiita Zuchu Master Class ambalo linahusika moja kwa moja na wanamuziki, managers, dancers pamoja na ma DJs kwa ajili ya kuandaa kwa vizuri kwenye majukwaa na tasnia kwa ujumla. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video hii ambayo unaiona hapa akiwa na share moment zake tofauti tofauti tangu anajitafuta, kaandika "This year is very special to us", kwamba huu mwaka ni mzuri kwetu, yani mimi na nyinyi, maana nilipata wasaa mzuri wa kuandaa kitu kikubwa kinachohusiana na kuendeleza vipaji kwenye tasnia yetu. Na kumbuka kipindi najitafuta, light angetokea mtu wa kunipa mafunzo basi nina uhakika pengine ingenichukua muda kidogo tu wa maandalizi, lakini ilikuwa tofauti sababu ilibidi niingie field kujifunza, ndio maana ikanichukua zaidi ya miaka 4 kujiandaa. Kwa kuyapitia hayo, nimeona ipo haja ya mimi kuja na madarasa kila mwaka yatakayofanyika kwa siku kadhaa, lengo ikiwa ni mafunzo na kuwatayarisha vijana wanaotarajia kuwa nyota wa baadaye. Zuchu Masterclass 2026 itakuandaa wewe mwanamuziki, manager, dancer na DJ kwa ajili ya majukwaa na tasnia kwa ujumla. More details to be announced soon, kwamba taarifa zaidi na zaidi kuhusiana na Zuchu Masterclass 2026 zitaendelea kutolewa siku za hivi karibuni. Zuchu amedhamiria kuhakikisha kwamba anapata walau kwa mwaka siku chache ambapo atakuwa darasa lake linatoa mafunzo kwa wanamuziki, managers, dancers na ma DJ kwa ajili ya majukwaa na tasnia kwa ujumla, ili wasipitie kipindi kigumu ambacho yeye amekipitia. Hili ni wazo zuri sana na ameturudisha nyuma kipindi ambacho ameshiriki kwenye mashindano tofauti tofauti, momenti zake, na anasema kwamba angepata madarasa kama haya ama mafunzo kama haya ingemchukua muda mchache kuingia kwenye game, lakini ilimfanya kakaa zaidi ya miaka 4. Utakumbuka story ya WCB Wasafi kumsaini Zuchu, unaambiwa Zuchu alisugua benchi sana miaka 4 hadi kuna kipindi alishakata tamaa, lakini yote hayo ilikuwa ni kuandaliwa. Kwa hiyo yeye hatamani wengine waje wapitie kile ambacho yeye amekipitia. Kwa hiyo kupitia Zuchu Masterclass 2026 anasema walau kwa mwaka anatarajia kuwa anafanya kwa siku kadhaa, lengo ikiwa ni mafunzo na kuwatayarisha vijana wanaotarajia kuwa nyota wa baadaye. Hii si faida tu kwa Zuchu, ni faida kwa industry kwa ujumla. Faida kwake tunasema anaendelea kutengeneza legacy, kuacha alama, kwani watakaopita kwenye madarasa hayo lazima watamzungumzia Zuchu kuwa moja kati ya wale ambao wamewasaidia kwenye safari zao. We maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.